Yes bwana, mambo vipi? Karibu once again kwenye Mino TV. Kama ilivyo kawaida, tupo kwa ajili ya kukuletea exclusive trend in town, na leo tunakutana na mshikaji Bob Classic, moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye Bongo Flava right now kwa kuwa ana kazi yake mpya ambayo amefanya na Tunda Man na video iko on YouTube, iko on air, anafanya vizuri zaidi. Yo Bob, inakuwaje?
Bwana fresh, niambie.
Kama kawa, mambo vipi?
Fresh fresh.
Nyama mwingi,
Bwana Mungu anajali ya kheri.
maisha yamebadilika kwa video moja mzee.
Hamna mzee, tunamshukuru Mungu kwa hiki kidogo ambacho tunakipata, lakini sio kivile, hatujafika pale ambapo tunatamani kufika, ila kidogo God ana bless, hatua moja mbele, hatua moja huanzisha nyingine.
Bob Classic, moja ya vitu ambavyo vimetushawishi sana kutaka kutafuta ni kazi ambayo umedrop hivi karibuni, video yako na Tunda Man. Tulitaka tuweze kupata kidogo story, mambo yalikuwaje hadi ukakutana na Tunda Man, kwa kuwa wewe ni underground, so Tunda Man ni legend of course, alafu ni captain wa Bongo Flava kama anavyoitwa. Wewe ilikuwaje hadi ukapata chance ya kufanya kazi naye?
Ninavyoamini mimi, silaha ya yote huwa ni nidhamu, na sio tu kwenye sanaa, kwenye jambo lolote lile, kwenye kazi yoyote ile, cha kwanza huwa ni nidhamu. Kwa hiyo kama unaishi vizuri na watu, kama unawaheshimu watu na unasikiliza kile ambacho unashauriwa na kukifanyia kazi, basi hii itakusaidia katika kufanya jambo lile ambalo unatamani kulifanya. Kwa hiyo nidhamu pekee imenifanya mimi nifanye kazi na Tunda Man. Tunda Man mwenyewe amekubali kufanya kazi na mimi kwa sababu nina nidhamu naye. Nina nidhamu naye. Ilifikia pahala mpaka baadhi ya watu wakajua labda mimi ni house boy wa Tunda Man kwa kile ambacho nilikuwa nakionesha kwake, na mheshimu na kujituma kwake. Yaani kazi fulani kuifanya kwake sio mpaka aseme fanya. Kazi nyingine najiongeza. Na kwa kuwa nakuaga naye karibu na kwenye gari lake tunazurura, tunaenda huku. Umeona, ameniagiza vocha, nimeenda nimenunua, ameniagiza maji, nimeenda nimenunua, nimeleta. Muda mwingine tukiwaga mazoezini pale Tabata, viwanja vya sigara, anapokuwa labda yeye anacheza sikio mimi sifanyi mazoezi, umeona, ananiacha kwenye gari lake, naweza nikamua mwenyewe nifute vioo, vumbi, umeona, nisafishe siti. Kwa kupitia nidhamu hii inanifanya mpaka nafanya kitu ambacho nilitamani kukifanya, na mtu mwenyewe anakuwa na moyo wa kunisaidia kwa sababu mimi mwenyewe naishi naye vizuri. Sivimbi, simvimbi mtu mdogo wala mkubwa, naishi nao vizuri. Hivyo bro.
Unadhani hivyo ulivyokuwa unafanya kazi hizo za kufuta city na nini na nini, ulikuwa unafanya kwa sababu ya kutaka kupata connection ya kufanya naye ngoma au ilikuwaje?
Siku zote katika maisha bro, nje tu ya kwamba unafanya jambo kwa ajili ya jambo fulani, lakini pia lazima umheshimu yoyote. Nafikiri wewe ni shahidi, hata mlivyonipigia simu kwamba mnahitaji tufanye interview, nimekuja on time. Hii yote ni kwa sababu ya nini? Namheshimu kila anayeniheshimu na hata asiyeniheshimu pia, kwa sababu huyu huyu ambaye, yani hutaki kuishi kwa kumdharau yoyote hata kama hakupi kitu, kwa sababu mimi leo nipo, kesho sipo bro. Umeona? Na sijui kwamba mimi ateke diri katika kunishusha katika nyumba yangu ya milele atakuwa ni nani. So naishi na watu vizuri na namheshimu kila mtu. Kwa sikufanya hivyo au sikuwa namheshimu au simheshimu Tunda kwa sababu tu eti ili nifanye naye kazi. Hapana. Haya, kazi imeisha, tumetoa na imeenda. Nafikiri mwenyewe umeona. Lakini baada ya kuwa tumefanya kazi hiyo, bado namheshimu na bado niko, hata jana nilikuwa naye jana. Umeona? Nilikuwa naye jana mazoezini. Kwa maana kwamba sio tu kwa sababu ninataka kufanya kazi au nilikuwa nataka kufanya kazi naye, hapana. Ni kwa sababu ninatamani kuishi hivyo na kila mtu, especially yule ambaye nahisi kabisa nikiishi naye vizuri nitafanikiwa.
Kuna mtu ambaye atauliza kama kweli jamaa anasema nidhamu ndo chanzo cha kutoboa, mbona hajafanya collab na Diamond Platnumz?
Asante. Ni kila kitu iwe kinaenda na hatua. Kila kitu kinaenda na hatua. Unaweza ukauliza kwa nini sijafanya kazi na Diamond Platnumz, umeona? Ni kwa sababu sijafikia hatua hata ya kuonana naye, sijapata connection na Diamond, umeona? Kwa hiyo ikitokea mtu akiniconnect na Diamond na yeye mwenyewe akiafiki, nitafanya. Lakini pia mimi naweza kuwa nina nidhamu ndio, lakini yule ambaye namheshimu na natamani kufanya naye kazi hataki. Umeona? Na kwa nini hataki? Labda ni kwa sababu ya mipango yake aliyojiwekea kwamba hawezi kufanya kazi na wasanii wadogo, umeona? Kwa hiyo kuna wasanii wengine bro hawezi kukubali kufanya kazi na watu na wasanii wadogo, aidha kwa sababu ya mikataba yake, umeona, au aidha kwa sheria na mipango aliyojiwekea kwamba yeye atafanya kazi na watu fulani na fulani na fulani, umeona? Kwa hiyo wasanii wote wakubwa wa Tanzania natamani sana kufanya nao kazi, lakini kuna wengine ambao hawako tayari kufanya kazi na mimi. Kuna wengine ambao wako tayari kufanya kazi na mimi, lakini mimi sijabahatika kuonana nao na kukutana nao.
Hebu tuzungumzie kwanza project yako na Tunda Man. Of course tunajua katika swala nzima la kukamilisha muziki kama muziki ni kupata audio na video, lakini katika swala la kukamilisha video kidogo panakuwepo na ugumu mkubwa kuliko kuifanya audio.
Kwa the way wasanii wengi wanavyokuwa wanazungumza. Wewe ilikuwaje hadi ukapata nafasi ya kumpata Tunda Man hadi kufanya naye video?
Kufanya audio ni kweli uko sahihi, ni rahisi sana kufanya kazi na msanii yoyote audio, lakini video inakuwa changamoto hususan katika kumfikisha location, umeona, avunje ratiba yake, kwa sababu video unajua ni project ambayo inachukua karibu nusu siku au siku nzima. Umeona? Kwa hiyo msanii mpaka akubali kutokea location afanye, umeona, inakuwaga changamoto. Lakini the way ambavyo tulifanya audio, umeona, of course hakuwa msumbufu Tunda Man. Umeona? The way ambavyo tulifanya audio na ambavyo baada ya kuwa tumeifanya ile audio, umeona, the way ambavyo nilikuwa naendelea kuishi naye, sikujiweka mbali. Kwa hiyo sikuonekana kama ni mgeni kwake. Lakini mtu pekee ambaye pia naweza nikamshukuru ambaye amedili na amesaidia kukamilisha hii project ni King Alikiba. Alikiba kahusika sehemu kubwa sana. Bro Alikiba nashukuru sana. Alikiba kahusika kivipi? Alikiba kahusika, nilikuwa wakati tumemaliza audio, Tunda Man alinipa mwongozo, akaniambia una mpango wa kushuti video? Nikamwambia ndio, na sina mpango wa kutoa audio. Nataka hii ngoma ikitoka itoke na video moja kwa moja. Akaniambia okay, umejipangaje kwenye video? Nikamwambia kwenye video mimi nimepanga project hii na hii na hii na hii. Akaniambiaje, mfumo huo unaotaka wewe mimi siwezi kufanya. Na mimi siwezi kufanya si kwa sababu yangu tu, ili na wewe kusaidie.
Hebu ngoja kwanza, ni mfumo upi uliokuwa umepanga labda video ifanyike?
Video ambavyo nilikuwa nimeipanga mimi kwamba tuende location ya wazi mchana tushuti, mfano kama Coco Beach, umeona, mfano kama Coco Beach au labda Benjamin Mkapa, umeona, location za mfumo huo. Akaniambia nilishawahi kufanya video nyingi za mfumo huo. Kwa hiyo nikifanya tena na wewe alafu ni msanii mdogo itakuwa haiendi kivile. Ni bora tufanye kitu ambacho kiko tofauti kidogo, isionekane kwamba tunafanya kitu loko. Kwa hiyo nataka tufanye kitu tofauti. Yaani hata mimi nikifanya nikikaa humo inakuwa rahisi hata mtu kuiona na kuipenda video.
Kwa hiyo akakupa yeye akataka mfumo gani ufanyike?
Moja kati ya mifumo ambayo aliitaka, mingine nilifeli lakini mingine nimeweza. Cha kwanza kabisa kubwa yote aliyotaka, alitaka ifanyike setup. Of course tunaona video nyingi, karibu 90% ya video za kisasa, iwe wasanii wa Tanzania, iwe wasanii wa nje ya Tanzania, wengi video zao sasa hivi zimetawaliwa na mfumo wa setup. Kwa hiyo na yeye akahitaji tufanye setup.
Labda uelekeze setup wala wasiojua setup maana yake nini.
Setup ni mfumo wa kudesign location, yani sehemu ambayo unatakiwa kuishutia, unatengeneza mfumo au unatengeneza muonekano tofauti. Mtu anaweza asijue kabisa ni sehemu gani, ni nyumba gani, lile eneo lina ukubwa gani. Ndio maana unatumia, unashuti hapa, unakaa pale, lakini mtu akiona anajua labda ni maeneo mawili tofauti.
Na katika hilo alilokuwa anakuambia yeye alikuwa anataka ifanyike setting ngapi?
Alikuwa anataka set tatu. Alikuwa anataka set tano. Mimi nikaweza set tatu. Alikuwa anataka set tano, mimi nikaweza set tatu.
Okay, mengine ambayo alikuwa ametoa kama masharti ya kukamilisha video.
Hakuwa na masharti magumu bro. Hakuwa na masharti magumu. Yeye aliniambia nitafute eneo lolote lile, yeye atakuja, ili mradi iwe Dar es Salaam. Ili mradi iwe Dar es Salaam.
Lakini si ndio hivyo akakwambia hizo eneo zinatakiwa zifanyike seti maalum.
Setup mara nyingi huwa inafanyikia kwenye nyumba. Kwenye nyumba ambayo ni kubwa, nyumba nzuri. Nyumba nzuri kubwa ambayo kidogo hata ukifanya setup yako ukifunga taa hata kupata ule muonekano mzuri inakuwa rahisi kupata. Nyumba ambayo ina nafasi kubwa. Na bahati nzuri sehemu ambayo tumefanyia setup ni studio ya video production kwa director ambaye ameshoot video, ndo tumefanyia setup kwenye nyumba ile.
Okay, labda turudi huku nyuma kwanza uendelee na kutueleza kuwa mlivyokutana kule uwanjani, sijui Tunda Man akawa anakueleza issue za namna gani anavyotaka video iweje.
Video anataka
Kwa hiyo labda uendelee kwa kuhadithia watu wakuu.
baada ya kuwa Tunda ameniambia kwamba video inatakiwa iwe na mfumo huo na zifanyike set tano, nilimwambia uwezo huo sina. Na baada nje tu ya kuniambia kwamba anahitaji tufanye setup, alihitaji pia kamera iwe tofauti na ile ambayo nilifikiria tutatumia. Umeona? Akasema kwamba ni bora tutumie kamera aina ya Red au Sony, lakini sio hiyo ambayo umepanga utumie wewe. Nikamwambia bro, uwezo tu wa kukodi kamera hiyo ni 100,000 bro, ya kukodi tu kamera peke yake sina. Hapo bado kuna setup, kuna mavazi, kuna nini, sintoweza bro. Umeona? Basi tutaangalia namna ya kufanya. Akaendelea na mazoezi. Kesho yake nimerudi nikamuuliza lile swali, akamwambia subiri tutaongea. Siku ya tatu Ni siku ambayo na Alikiba ametokea mazoezini. Ndio siku yangu ya pili kuonana na Alikiba live. Maana siku yangu ya kwanza nilionana naye, akanimpa namba yake, tukawa tunawasiliana WhatsApp, nikituma message anajibu. Bro, Alikiba nikimtumiaga message naweza katuma tatu akajibu angalau hata mbili au moja kutokana na ubize, lakini hawezi kunikaushia kabisa. Alikiba namshukuru sana. Kwa hiyo baada ya kuwa tumeonana siku ile nikamwambia dah bro, afadhali tumeonana leo. Leo ndo niko na brother Tunda tunapanga project. Akasema ile audio yako ulionitumia hivi hamjafanya video? Ambaye hatujafanya video.
Kwa hiyo tayari audio ulikuwa umemtumia Alikiba.
Alikiba nilikuwa nishamtumia demo, master nilikuwa sijamtumia.
Alivyosikiliza Alikiba alikupa comment gani?
Alivyosikiliza alinipa comment akasema hivi, kipande cha mwisho ulichoingiza kafuta, ingize Tunda, enda naweza kuingiza mfumo huu. Umeona? Yaani of course nyimbo ambapo ilitakuwa iishie ni kwenye chorus ya pili. Nyimbo iishe. Alafu baadaye nikaingiza kipande kingine kama cha kufunga wimbo. Kile kipande Ali hakukikubali. Akaniambia hiki kipande kama unaweza kumwambia Tunda karudi studio, mwambie hiki kipande ufute. Mfumo huu wa hiki kipande ulichoingiza anakiwezea yeye, ndio njia zake.
Ulifuata hayo huo ushauri wa Alikiba?
Nilifanya huo ushauri, nikampigia Tunda, bwana bro. Sikutaka kumwambia Ali amesema hivi na hivi na hivi. Nilimwambia tu bro, kwa sikio langu nimekaa nimesikiliza hichi kipande cha mwisho kama nimeharibu. Naomba hichi kipande kifutwe uingize cha kwako. Akasema na mimi nikiona naona kweli. Hem, ngoja tufanye hivyo. Lini unataka tufanye? Nikamwambia mimi hata kesho. Kesho hapana. Fanya kesho kutwa, kesho na nitakuwa Dodoma. Kesho nitakuwa Dodoma, naenda asubuhi narudi usiku. Kweli siku hiyo akawa ameenda Dodoma kufanya show. Siku inayofuata nilikuwa nimewahi studio kabla yake. Na moja kati ya vitu ambavyo mimi napendaga, tumekubaliana mimi na wewe tukutane sehemu fulani, napendaga mimi nifike kwanza. Kwa hiyo mimi nafika studio nampigia sema, "Da, ushafika studio?" Ndio. Da, uko sharp dogo, ambaye ndio hivyo bro. Akatokea bro, nikamwambia producer bwana kifute hicho. Akakifuta kile kipande, ikabaki plain. Tunda alivyokuja kaua. Nilivyomtumia Ali akasema, si unaona ilivyokaa, nilikwambia njia hii nyimbo sasa hapa imekaa vizuri.
Turudi kule uwanjani siku ya tatu, Alikiba amefika viwanja vya sigara pale na Tunda Man siku hiyo yupo, maongezi yakwaje?
Sio siku ya tatu, ni siku ya pili ile ile. Kwa sababu siku ambayo mimi nimemtumia ile audio tulikuwa tunawasiliana kwa njia ya simu baada ya kuwa tumekutana kwa mara ya kwanza. Kwa baada ya kwamba tumerekodi, tumemaliza, nikamtumia ile demo aisikilize. Baada ya kuwa nimemtumia ile demo aisikilize, akawa anaisikiliza ndo akanipa comment kwamba kunahitajika kufanyike marekebisho. Tunda akaja akafanya marekebisho. Basi sasa siku ambayo tumekutana ya pili sasa ndo tumekutana viwanja vya sigara, ndo Ali Tunda akamwambia Ali, dogo bwana kuna ngoma nimefanya naye. Ndo Ali akamwambia ndio ni kweli nimeisikia. Nimesikia ngoma nimefanya. Sasa mna mpango wa kushoot video? Ndio.
Ali akawa anamuuliza Tunda Man.
Mna mpango wa kufanya video? Ndio. Lakini dogo kafeli budget. Yaani akamshirikisha Sahali. Dogo wetu anataka tufanye video ya hivi na hivi na hivi na hivi. Ali akashangaa, dada. Dogo video hiyo bwana haiwezi kuenda bwana.
Loko sana.
Hiyo loko. Hawezi kufanya video kama hiyo. Kamba sasa bro, mimi ndo bajeti yangu inasema hivyo, nitafanyeje? Ndo bajeti yangu imegonga mwamba, imefikia hapo. Kwani video ya kufanya kwa msanii mdogo kama wewe umeimba na star kama Tunda Man haihitaji mpaka uwe utumie hela nyingi, sijui milioni 20, milioni 10. Si milioni 1 tu unaweza kufanya video fulani hivi ukatumia hata milioni 1 ukafanya kitu kizuri. Nikamwambia bro, nikamwambia bro, hata hiyo milioni sina.
Ali huyo anakwambia.
Kiukweli hata hiyo milioni pia sina. Da, sasa unafeli wapi? Nikamwambia bro, video ambayo Tunda anataka tufanye setup. Setup inahitaji gharama, kodi taa, kukodi location, na watu pia tukodi nani, tukodi gimbo na vitu kama hivyo. Na kamera nayo itaka pia tutumie Tunda, uwezo sina. Ndo hapo nimekwama. Akasema sikia, mambo yasiwe mengi.
Nani huyo anasema?
Alikiba, mambo yasiwe mengi. Nyumbani pale mimi na kamera ambayo nilikuwa naitumia miaka miwili ya nyuma, miaka miwili mitatu ya nyuma.
Iko ndani.
Kamera. Uje uchukue taa, kamera ipo, stand ipo ya kamera.
Gimbo hii.
Gimbo ipo. Uje uchukue. Ila uhakikishe unaenda on time. Kama unashuti usiku, asubuhi vitu virudi. Na asitumie mtu yoyote baada ya wewe kumetumia uvirudishe. Sasa wewe mimi nakupa bure kwa sababu ndugu yangu. Sizungumzii hivi Watanzania waelewe kwamba nazungumzia kuhusu ukabila kwa kuwa Alikiba ni mtu wa nyumbani Kigoma. Hapana, ila tu najaribu kuelezea wema ambao amenitendea Alikiba. Na isieleweke kwa Watanzania kwamba nimekuja kutangaza wema wa Alikiba na Tunda Man. Hapana, nimekuja kutangaza video na kupresent kazi ambayo nimeifanya. Ila siwezi kuacha kuwashukuru watu ambao wamenisaidia. Nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipomshukuru Tunda Man, nisipomshukuru Alikiba. Bro Alikiba, asante sana. Bro, sina cha kukulipa Ali. Bro, brother Alikiba, sina cha kukulipa, ila Mwenyezi Mungu atakulipa. Bro, nashukuru sana. Naendelea kuwa na moyo huu huu. Umenisaidia yani katika hilo na kushukuru sana sana na zaidi ya sana brother. Ni wachache ambao wanaweza kuwa na moyo kama huo. Tunda Man pia bro, asante na appreciate sana kile ambacho umekifanya. Asante, Mungu atakulipa, atakulipeni sana. Kuna wasanii wengi ambao wanaweza kuwasaidia wasanii wadogo kama sisi, lakini nimebahatika mimi kusaidiwa na watu kama nyie. Mbarikiwe sana na Mwenyezi Mungu atawalipa. Asanteni sana sana sana, zaidi ya sana. Asante sana King Kiba. Yeah. Yeah.
Okay, sawa. Baada ya Alikiba kujitoa kwamba atakusaidia kamera, atakusaidia na gimbo na taa, lakini bado ulitueleza kuwa Tunda Man alikuwa anakuambia kwamba anamtaka director wa viwango vya juu. Kwenye issue ya director pia ilikuwaje? Na baada ya kupewa gimbo, kupewa kamera, kupewa taa na Alikiba, mambo ya set ya hizi seti pia
Director Tunda Man mwenyewe ndo alimleta, kwa sababu Alikiba alimwambia bwana, wewe ni mkongwe bwana, ili jambo dogo lisimpe uzito sana. Tafuta madirekta wako ambao unaona kwamba anaweza kufanya kazi hii, akamshutia tu video nzuri. Sio lazima awe fulani au fulani, lakini director ambao unahisi kabisa atasimama mbele na atafanya kitu kizuri. Akamwambia sio kesi. Pale pale akampigia director Mseveni ambaye ndo director amemshutia nyimbo mbili tatu. Bwana sikia.
Tunda Man akampigia Mseveni.
Pigia Mseveni, bwana sikia Mseveni, kuna hili na hili na hili, kuna mdogo wangu inabidi umsaidie. Ha! Yani kama bahati anampigia Mseveni, kumbe Mseveni ananifahamu. Akasema si B-Boy Classic eh. Ah bro, hivi katoa nyimbo, nimetoa nyimbo naye. Hamna shida bro, hamna shida, hamna shida. Umeona? Sasa kuhusu mambo mengine, project zingine, nafikiri Mseveni na Tunda nafikiri ndo wanazijua.
Kwa hiyo Mseveni alilipwa na Tunda.
Kabisa, mimi sikumpa Mseveni chochote. Zaidi ya pale siku tunashuti tu, nafikiri nilinunua kama katoni moja ya juice. Yeah, nilinunua katoni moja ya juice kwa wakati maandalizi yanafanyika video, ile katoni moja ya juice iko kwenye friji. Baada ya kuwa tunaanza kushuti, basi director akasema jamani, msanii kajitoa, angalau kozi zikauke, watu wakapata juice, kila mtu kapata juice zake. Vitu vidogo tu ambavyo vimenigharimu. Watu
Kuna ugumu gani uliupata katika kushoot video na Tunda Man?
ugumu niliopata kwanza bro, siku hiyo ni siku ambayo Simba anacheza na KMC. Na unamjua Tunda Man ni mshabiki wa Simba. Nilipata changamoto kubwa sana siku hiyo kwa sababu ilitakuwa ile video tuanze kushuti saa 12, saa 11 jioni. Lakini ndio mida hiyo hiyo ambayo game ishaanza kuchambuliwa na Tunda umwambii kitu kuhusu mpira hususan Simba Sports. Kwa hiyo siku hiyo Tunda Man nikamwambia bro, unajua jambo letu ni leo. Akaniambia da, mdogo wangu, nimekumbuka. Leo Simba wanacheza, sasa itabidi jambo hili tufanye usiku. Nikasema da, sasa inakuwaje? Na vitu vile ambavyo nimepewa ilibidi usiku ule ule, yani ilikuwa usiku ule ule virudi Tabata.
Urejeshe.
Wakati huo nikampigia sasa nani mshikaji fulani ambaye dereva wa bajaji ambaye ndo huwa ananisaidia kunishift kutoka eneo moja kwenda lingine. Bwana, hii project Tunda anaenda mpirani uwanja wa Taifa. Kwa hiyo haitowezekana tena kufanyika jioni hii, tutafanya usiku. Kwa hiyo vitu itabidi turudishe Tabata usiku. Akaniambia chuma, mimi kwa bosi wangu inabidi nirudishe saa ngapi? Saa 4 kamili au saa 3:30. Sasa ukishasema kwamba mtashuti usiku, maana yake mimi sitoweza kwenda Tabata. Kwa hiyo changamoto ikawa hapo, nikasema mama, wakati huo huo nani Vixen ambao tumefanya naye pia akasema mimi bwana sijaanza kujitegemea, mimi ni mtoto wa mama, ni mtoto wa familia. Familia hawatoniruhusu mimi nirudi usiku wa manane. Sasa hapo nikaanza kuwaza. Tayari tushafanya makeup, video Vixen kashafanywa makeup. Wakati huo huo vitu ambavyo nimepewa ni kwamba nimesaidiwa tu. Nimeambiwa virudi muda fulani. Muda huo ndo muda ambao virudi, muda huo ndo muda ambao inabidi sisi tuanze kushuti, kwa sababu game ile ya Simba ilikuwa inaisha saa 2:30, saa 3 kamili ndo game hiyo imeisha. Sasa fikiria umbali kutoka uwanja wa Taifa mpaka kufika eneo la tukio, maana yake lazima kazi lazima ianze saa 4, saa 5. Na kweli Tunda tukamsubiri. Sasa na Tunda mwenyewe tukio lile lilimsikitisha na akaamini kabisa ataniweka mimi katika wakati mgumu, kwa sababu muda ambao mpira umeisha, wa ile mechi imeisha, simu ya Tunda ikazima chaji. Power bank pia ikazima, kwa sababu anatumia power bank ikazima.
Ana simu ndogo. Sasa kuhamisha namba yake anipigie anipe taarifa, maana ana simu mbili, ana simu kubwa na ndogo. Anipe taarifa kwamba labda amekwama sehemu fulani, ikawa changamoto. Namba yangu hajaikalili, iko kwenye simu kubwa. Na mimi muda ule namtafuta hapatikani, nikasema da, nimefanyiwa kitu gani? Sasa tukaanza pale kuwaza. Sasa pale kulikuwa na watani zangu wakaanza kuniambia ushaingizwa cha kike. Ushaanza kuingizwa, ushaingizwa cha kike mdogo wangu. Mtani ushaingizwa cha kike, huyo kashakupotea, ashakuzingua. Nikawaza nafanyeje?
Hapo wewe akili si zako tena.
Si zangu tena. Lakini tukawaza, nikatoka nje nikasema labda sasa mimi nampigiaje? Umeona? Director naye haelewi. Anasema da, lakini Tunda sio kawaida yake kuzingua. Kama ni kuzingua angezingua kabla, lakini sio muda huu masaa bado mawili au saa moja alafu watupotee. Umeona? Akajiongeza mwenyewe kapteni Tunda Man, akamwambia dereva wake aingie kwenye IG yangu ya Instagram achukue namba yangu ya simu. Kweli wakaingia kwenye IG yangu wakachukua namba ya simu, akanipigia. Mdogo wangu vipi? Poa, usione kimya, simu yangu imezima ila naibuka muda si mrefu, nielekeze ni wapi ambapo mmepanga. Da, sikutaka mbwembwe sana, nikamwelekeza akafika, tukashuti video. Namshukuru Mungu video imeenda na video ni nzuri ya hivyo.
Kwa hiyo sasa hivi video ya Tunda Man na wewe ni kama imekuingizia kiasi fulani, au sio?
Na namshukuru Mungu, lakini zaidi ya yote pia Ali niliongea naye nikamwambia bro, video tumeshuti na vifaa nitarudisha asubuhi. Asubuhi nilivyorudisha vifaa sikumkuta, nilimkuta Abdukiba na yule mdogo wao wa kike ambaye ni dada yetu pia. Nilimkuta dada, nikamkuta na blaza Abdukiba, kwa sababu wao project walikuwa wanaijua kwamba kuna msanii anasaidiwa na Kings Music, anasapotiwa tu kwa kitu kidogo. Kwa hiyo walikuwa wanajua hata audio Abdukiba nilikuwa nishamtumia, Abdukiba pia akawa amesikiliza, akanipa maelekezo mawili matatu. Umeona? Akaniambia kwamba ongeza hiki na hiki na hiki. Kuna siku usije ukashangaa nikakuhitaji kwa ajili ya korabo, au wewe mwenyewe ukinihitaji nitumie idea, nitumie beat, nikiona itafaa kuingiza sauti yangu nitakubeba mdogo wangu. Hivi ndo nyie ndo watu ambao tunawataka mnaojituma.
Okay. B-Boy, nadhani tumeongea mambo mengi, tumepiga story ndefu sana, lakini all in all ni kwamba Watanzania ili waamini kwamba wewe umetoa collab na Tunda Man, ingekuwa good labda uwape vocal hata kidogo, ili iwe kama sehemu ya kuconfirm kile unachokizungumza kuwa ni kweli.
Waimbiwe au sio? Of course Watanzania wanapenda burudani na watu wote wapenzi wa muziki duniani wanapenda sana burudani. Kwa hiyo lazima kidogo tuwape kipande kidogo ambacho kipo katika hiyo ngoma.
Yeah.
Haya mapenzi mfano wa upofu, upendwapo upajui, umpendaye haoni. Tena mapenzi ni gari bovu, ukizikosa breki unapiga honi. Haya mapenzi hayana maana, bora upenda tambuzi utakunywa mchuzi.
Unyama mwingi bwana. Nakubali, nakubali, nakubali.
Namna hiyo mzee baba, namna hiyo.
Yo, B-Boy, kwa kumalizia interview, labda kuna kitu ambacho ungetaka kushare na Watanzania like your key, kuna kitu ambacho nataka uambie, ni good time now ya kuzungumza nao.
Watanzania waelewe tu kwamba kazi iko YouTube, ngoma iko YouTube, jina B-Boy Classic, au tafuta tu B-Boy featuring Tunda Man. Usisahau kusubscribe na kulike, kucomment, ni sehemu ya support pia. Subscribe ili ngoma iende. Yeah, ngoma nzuri ya kwenda, video ya uhakika. Watanzania walioiona wameiappreciate na ni nzuri kiuhakika. Sijawahi kufanya video kama hii. Na hii pia inanipa changamoto na inaniumiza kichwa bro, kwamba nitahitaji inayokuja nifanye kama hii au izidi hii. Kwa sababu nikifanya chini ya hii nitaonekana mzinguaji au nimeotea.
Alafu vifaa vya kupewa sahau mwanangu, au sio?
Da, kweli mwanangu.